Plastiki kwa maana ya mpaka zile plastiki ndogo zinazotokana na maganda ya pipi, kuna namna ya kurecycle tukapata building material, yani bidhaa za kufanyia ujenzi. Yangu ni hayo.
Asante sana, tunakushukuru. Sasa ndugu zangu, katika wachangiaji wa kwenye floor kabla kwenda kwa madisi na wabunge, na sidhani kama nitawapa maana muda hakuna. Nyinyi ni wa kila siku tunazungumza hayo hayo, na nadhani ilikuwa muongee na wananchi kabla sisi kuja. Kwa hiyo leo ni zamu ya wananchi kuwasikiliza na tufanye mikakati. Sasa mtu wa mwisho nitakayemsikiliza ili tupate kutoa majibu ya hayo vizuri, kwa sababu muda wetu mwisho ni 7:30. Tuna kazi nyingine jioni. Mtu wa mwisho nimpe Bwana Kushoka, Leonard Kushoka. Sema kwa ufupi sana na hongera sana kwa ushindi wa mkaa mbadala.
Asante sana mama Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kama ulivyoweza kunitangaza, mimi ndiye mshindi wa kwanza wa shindano la mkaa mbadala. Nataka kwenda kwa ufupi sana kama ulivyosema. Nataka kuwaambia Watanzania, vijana na wote wanaonisikiliza muda huu, changamoto hii ya mazingira iliyopo mbele yetu ni fursa kwetu ya maendeleo. Ni fursa kwa tumekwisha yafanyia kazi, na ndio sababu mojawapo ya kututangaza sisi kama washindi wa shindano la mbadala wa matumizi ya mkaa. Matumizi ya mkaa ni tabia za kitamaduni kwetu sisi wa Afrika, kwetu sisi wa Tanzania na kwa wakazi wa Tabora na jamii nzima ya Kiafrika. Ni tamaduni zetu. Unapotaka kuachana na tabia ya tamaduni, lazima sayansi itumike. Sisi Kujanakushoka tuliweza kubuni mashine ya kuzalisha mkaa mbadala ambayo imefanya kazi katika eneo kubwa hapa nchini Tanzania. Mashine yetu ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 1 ya mkaa kwa siku. Tumeambiwa kwamba Tabora inatumia zaidi ya magunia 400 kwa siku. Magunia 400 haya kwa jiji la Dar es Salaam ni zaidi ya shilingi milioni 2 kwa bei ya shilingi 50,000 50,000. Kuna vijana ambao hawana ajira. Kwa kutumia mashine zetu na takataka zinazoweza kuzalishwa, Tabora inaweza kujitosheleza kwa mkaa wake wenyewe. Ninachotaka kukiongea mbele ya serikali, kama sisi tumeshachaguliwa kama washindi kutokana na mashine zetu na mafunzo tunayotoa kwa jamii kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa mbadala, iwekwe sheria basi angalau kila mkurugenzi katika eneo lake awe na kiwanda kimoja cha kuzalisha mkaa mbadala. Utaona ni jinsi gani vijana katika maeneo hayo watapata ajira kupitia mashine tunazozitengeneza, lakini taka zitatoweka ndani ya miji kwa sababu wataweza kuzalisha mkaa. Kumbuke kwamba kila kilo moja ya mkaa mbadala itakayoingia ndani ya soko inaondoa kilo 4 za mkaa wa miti. Na huu mkaa wa miti, kila kilo moja ambayo inapatikana kutoka kwenye mkaa wa miti inazalishwa kwa zaidi ya tani 1 ya mkaa wa miti inazalishwa kwa tani 10 za miti. Tukija kwenye tumbaku, sisi tumetengeneza mtambo ambao umefanya kazi vizuri. Serikali ya mkoa inatambua hilo, kwa sababu katibu tawala mkoa alipokuwepo wakati tunafanya majaribio alikuja kututembelea, wakati wanatuambia kilo 1 ya tumbaku inachomwa kwa kilo 10 ya kuni kwenye mabani ya kizamani, na kilo 1 ya tumbaku inachomwa kwa kilo 4 za kuni kwenye mabani ya kisasa. Mtambo wetu sisi umejibu kwa kutumia takataka na taka ngumu. Mtambo wetu unachoma kilo 1 ya tumbaku kwa kilo 2.5 za takataka. Watu wa Tabora wanafahamu, ofisi ya mkuu wa mkoa inafahamu, Torita ambao ni taasisi ya kiserikali inayofanya utafiti, tumefanya nayo kazi na imetupa dokumenti ya kupasisha mtambo wetu. Sasa kama sheria inasema kila mkulima mwenye heka 2 au 3 anatakiwa apande miti, kwa nini sheria isiseme kila mkulima mwenye heka 2 au 3 angalau awe na mtambo mmoja wa kuchomea tumbaku kwa kutumia takataka? Na bado mtambo wetu ni gesi fire. Tumeambiwa hapa kwamba wanunuzi wa tumbaku wakati mwingine wanataka tumbaku iliyochomwa na kuni kutokana na ladha ile ya tumbaku. Sasa kama sisi mtambo wetu unatengeneza moto sawa sawa na kuni, kwa nini isiwekwe kwenye sheria? Nimeomba mambo mawili, nikipata muda zaidi Ninao uwezo wa kuishawishi serikali ikatumia swala la mkaa kama fursa, ili kila kata angalau iwe na kiwanda kimoja cha kuzalisha mkaa mbadala. Tutatengeneza ajira, tutaondoa takataka zinazopatikana katika mitaa hiyo, lakini pia tutaondoa soko la mkaa wa miti, kwa sababu mkaa wa kutengeneza ni mkaa bora kuliko mkaa wa miti.
Asante Bwana Kushoka. Mimi nataka nikupe kazi sasa hivi, anza kuishauri serikali ya mkoa, ishawishi kweli kweli, zile mashine zako upate kuuza, na ile 10% ya halmashauri zetu iende ikanunue hizo mashine iwape vijana wafanye kazi. Ndugu zangu, nilisema tutakwenda na mjadala mpaka 7 kamili na dakika 3 kabla hatujaanza majumuisho. Dakika 3 hizi naomba nimpe Askofu Paul Meivuke. Chap chap, dakika zako 3 tufungie mjadala.
Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na mawaziri walioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Nina mambo mawili. Jambo la kwanza, ninaomba kwa ajili ya utunzaji wa mazingira ng'ombe wathibitiwe kwa wafugaji wanaofuga kwenye maeneo ya miji, maeneo maalum yatengwe na washauriwe waende kwenye maeneo hayo wakafuge ng'ombe, kwa sababu ni hatarishi kwa mazingira. Mimi nasema nikiwa na uchungu huo kwa sababu nilimtembelea Mheshimiwa Mwanri nyumbani kwake, nikakuta matunda yalivyokaa pale, nikaamua kuagiza kwa 500,000 matunda kutoka Morogoro ili na mimi nijifurahishe. Lakini wakati fulani nimetoka tu nyumbani na familia yangu, nikakuta wamefugia ng'ombe, nikaumia, naambiwa ni fulani, sina uhakika kumshtaki, nikaogopa nisimuonee mtu ambaye sio. Kwa hiyo naomba ng'ombe wapelekwe kwenye maeneo ili miti iweze kustawi na mazingira yetu yawe bora. Huo ni ushauri namba 1. Lakini jambo la pili, naomba niwashauri wana Tabora na naomba mnielewe. Mheshimiwa Mwanri kwa kweli ni mchapakazi na anafanya kazi njema. Naomba tu nishuhudie hivyo kwa sababu ni jambo lililo wazi.